Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maanake game imekuwa nzuri. Nafikiri upande wote hakuna jeraha tuweza sema ni serious. Maybe mchezaji wangu ule Brian Shianda amevuta nyama, nafikiri ndio injury ambayo naweza sema iko serious, lakini the rest of the players wote upande ule upande wetu wengine wao wametoka salama, so tunapongeza vijana wameng'ang'ana, timu zote mbili tumeonyesha mpira mzuri, though tu ni ile maybe kutokufunga nimekuwa tatizo, maana tume create many chances, tume create chances mingi zaidi ya wenzetu open. Nafikiri chance yao ndio hiyo moja hiyo, na ndio imewapa pointi 3.
Tumeiona mechi ukiwa umeichukua muda mwingi, lakini pia umecheza mpira wa kasi vile ambavyo watu wengi hawakutarajia kutokana na timu yako muda mrefu haikuwa inacheza, tofauti na Mtibwa wamecheza mechi mbili kabla ya kukutana na wewe leo. Nini siri ya hii kitu?
Siri nafikiri ni ile commitment ya wachezaji, wamejituma wao wenyewe. Nafikiri katika mazoezi, kiwanja cha mazoezi, viwanja vya mazoezi wamefanya vizuri, so mimi sikuwa na uoga na mechi hii, nimejua tu definitely, lakini nimejua definitely tunachukua pointi 3. So ni ile maybe dakika za mwisho, nafikiri kwa dakika moja hivi ama second imepatikana, wametufunga. Mimi vijana wangu nafikiri kitu inawasaidia hiyo speed football. Mimi mwenyewe hiyo naweza sema ndio philosophy yangu, lazima tucheze mpira wa kasi, mpira wa pasi za kuonana, mpira yani pasi za kuonana za haraka, na tutegemee pia mastrika wangu always. Leo kidogo ameniangusha kutokana na mipira mingi walikuwa nakaa nazo wanatu, yani wananyang'anywa kwa miguu yao, so ni jambo la kulifanyia kazi tena.
Lakini
Kwa namna ambavyo umecheza Coach Baraza, nimeona ni timu mwanzo ulionekana kama wana kudominate, lakini baadaye ukachukua mechi especially second half.
Naam. Yes.
Yani kuna muda dakika almost 30 35 mpaka 40 wewe ndio ulikuwa una attack.
Yes.
Huenda hiyo ndo ambayo ilipelekea nyie mkajisahau na kusababisha goli.
No, nafikiri ukijaribu kuangalia mechi michezo yangu yote, mechi zote nimekuwa nikicheza mpira wa kasi, na naweza sema kuwa kipindi cha kwanza ni dhahiri kweli umesema kweli, tumekuwa down kidogo, wachezaji wangu wamekuwa chini kidogo kutokana na sijui nini, lakini kipindi cha pili imekuja, nimekwenda katika chumba cha kubadilishia nikawaambia huu sio ule mpira tunacheza, huu sio ule mpira takana tuucheze. So wamekuja wenyewe wakaonesha, wakasukuma, so tumekosa chances. Naweza sema kuwa mimi ni mfungwa na set piece, mpira wa kushtua, mpira wa naweza sema foul, na nafikiri ndio imekuwa main and yangu. Kiangalia magoli yangu yote nikifungwa nafungwa na set piece. Naona so ni kitu jambo la kwenda kufanyia kazi kuweza kujaribu kurudi tena katika drawing board tuweze kuona kuwa tunafanya vizuri katika hii michezo inayokuja.
Tutarajie mchezo wa namna gani kwenye michezo inayofuata dhidi ya Pamba Jiji? Pamba Jiji ya hivi hivi au kuna kitu ambacho umekiona ndio kufanyia marekebisho?
Pamba Jiji na nafikiri na kwenda kuona Pamba Jiji tofauti kutokana leo wamenionyesha vizuri, wamenionyesha ile speed ambayo ipo, bado nataka kuhimiza tena tufanye zaidi, na amesema kutaboresha kidogo, nafikiri hapo mbele tuweze kuona kuwa tunapata matokeo mazuri.